Ziko changamoto zimeainishwa kupitia risala, lakini pia mwenyekiti wa bodi aliposimama pia changamoto zile amezieleza vile vile. Iko changamoto ya photocopy machine. Mheshimiwa mbunge ameniambia mwezi ujao wa 11 ananunua mashine 10 kubwa za maana photocopy machine kupitia fedha za mfuko wa jimbo, na anasema mashine hiyo moja ataileta Chandama. Piga makofi mengi. Na nataka niwaambieni mbunge wenu wa jimbo la Chemba, kazi ya kuisukuma gurudumu la elimu wilaya hii ya Chemba anaifanya kwa uzuri sana. Achilia mbali hizi mashine ninaongelea, na ninyi mmemwalika kwenye mahafali hii, imekuwa bahati kwenu, ameingiza mashine moja ije hapa, lakini nataka nikwambie ni kwa sababu mmemwalika akakumbuka, kwa sababu amenialika hawa wanataka na mimi niweke kitu hapo, akasema mashine moja acha iende pale. Na mkuu wa shule nataka nikwambie mashine hii sio hizi za 200,000 300,000, mkuu wa shule. Hii ni mashine milioni na ushe. Ni mashine ambayo tuna uhakika na ubora wake, na itakuwa inafyatua itakuwa inachapa mitihani na mambo mbalimbali na ni ya kudumu kwa muda mrefu. Lakini mmeeleza changamoto ya matundu ya vyoo. Ziko changamoto za maabara hapa. Iko changamoto ya mabweni hapa. Haya mambo ni makubwa, yanahitaji serikali iweze kuweka nguvu hapa. Haya nitampelekea ili aende kusukuma huko, fedha zije zifanye kazi hapa. Nitayabeba kama yalivyo. Lakini habari ya choo, hatuwezi kusubiri serikali tuletee fedha kwenye choo. Ni lazima sisi viongozi tuanze kujenga choo. Tunaweza kusubiri bweni serikali tuletee fedha, tunaweza kusubiri maabara serikali tuwekee fedha, lakini choo hatuwezi kukaa kusubiri serikali siku ituletee fedha. Ni lazima sisi wenyewe tuanze. Na nitakwenda kumwambia mheshimiwa mbunge kupitia nafasi yako, hebu tuanze kujenga pale choo, na wazazi na wenyewe wataona ni namna gani wanaongeza ili tukamilishe habari ya choo. Vijana wa kiume wawe na choo na sio kutumia pale matundu mawili ya walimu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunampongeza sana mheshimiwa mbunge, amefanya kazi kubwa kwenye Chandama. Ni kweli alimleta katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa kwa changamoto kubwa ya maji ambayo ilikuwepo hapa Chandama, na baadaye kweli kisima kile kikawekewa pampu na maji siku hizi yanatoka. Ni kweli bado usambazaji haujawafikia wananchi huku pembezoni, lakini nafahamu RUWASA walishaanza huo michakato hiyo maji kusambazwa hapa.